Umeona story ya, wait kwanza msee, umewahi kuwa stepfather?
Z.
Unaweza? Mbona kataa mbio?
Eh?
Unaweza kuwa stepfather.
I don't think so. Siwezi.
Uko sure it depend on who, nani step mom? Like who is the mom? Like the mom of the child.
Lakini si ati Si ati sijai nini, sijai kuwa involved na step mother na nini na single mother, si ati sijai. Nishai kuwa involved lakini siwezi kuwa step father.
Na alikuwa anatoshanaje, mkubwa kukuliko ama age mate?
Mtoi sikuona hata alikuwa kitu kama how many months, 2 months older than me.
Na uko na miaka ngapi?
Niko 23.
29, 26,
Niko 23.
23? Unadai kukuwa stepfather, okay.
I don't want
No, dem alikuwa anakaaje? Mbona unamkataa mbio?
Alikuwa nakaa,
Juu kuna dem mwenye unaweza ona uconsider kukuwa stepfather msee.
unajua hata reason nilimwacha ni ilikuwa juu alinidanganya hakuwa na mtoi.
Aha. Oh, so ulikuwa unadai kumwoa ama nini?
Azi ilikuwa dai kumdate.
Mhm. Mbona ulikuwa unamuuliza basi? Kumdate for what? Like una date msee ndio umpeleke wapi?
Si ile tu unadai kudate msee, huwezi jua anaweza kuwa soulmate wako.
Oh, like ulikuwa open to uone like itaenda paje.
Yes, at that time sijui kama ako na mtoi. Ndio sasa na alikuwa ameniambia hiyo time hiyo ni 2023.
Na hiyo time sasa ulikuwa which year? Oh, okay. So hapo ni kama ulikuwa ka freshman hivi ama maybe 1.2, 2.1 hapo.
Azi nilikuwa 3.1.
3.1.
Mm.
Shit, okay. Na uliona huyu stepfather mwenye ana settle scores zake by kuamka asubuhi ndiye ana rub assignment ya step kid wake.
Eh, sijaona. Ati anafuta assignment. Sasa anaenda chuo kupigwa.
Eh, sidi anaamka na raba. Amejam.
Ayaya.
Mi nimejaa ngori.
Ayaya. Anachukua liliana.
Anachukua raba, anafuta kila stuff kutoka kwa book.
Eh. So mtu anaenda chuo kupigwa.
Mhm.
Ayaya. Lakini hiyo ni njia fiti ya kupunish mtoi. Si ndio?
Sasa si mtoi wake.
Eh,
Hadi hiyo ukikuwa stepfather utafanya.
siwezi fanyia mtoto hivyo lakini siwezi fanyia mtoto hivyo.
Mhm.
Juu mtoi hajafanya kitu man.
Mhm. Sasa ukisettle score zako aje?
Mtoi ako innocent. Ah, huwezi settle scores na kutumia mtoi. Wewe hufai kufanya hivyo.
But sasa hajaumiza mtoi, si mtoi anafaa amke mapema tena.
Azaje?
And
Amke mapema achunge vitabu zake.
sio ni kuprepare msee for hardship.
Eh, chunge ati
Ana train mtoi bana. Juu hivyo inamaanisha kama huo mtoi ni ukweli ni msmart basi kama babake ya ukweli. Basi huyo mtoi juu anakumbuka majibu za jana, anaweza fanya hizo maswali tena ama?
Anaweza fanya tena eh.
Mhm.
Lakini hiyo ni kufanya double work.
Mhm.
Sijui anajaribu kufunza huyu mtoi that kazi yako inaweza kuwa sabotage ama nini.
Mhm.
Eh, but hiyo kufanyia mtoi hivyo.
So una feel ni mbaya ama ni kitu mzuri anafanya?
Hiyo ni kitu mbaya. Lakini hata hiyo hata si swali unafaa kuwa unauliza msee. Hadi object kama watu ni binadamu uko normal, waze kufanyia mtoi kitu kama hiyo ni mbaya tu msee.
Aha. Hadi mi naweza amka ni rabu
Ah, msee mbona ufanye hivyo mtoto bwana?
juu ya kafa. Mtoi anaamka anafungua book anashanga answers zimeenda wapi?
Unajua atafungulia chuo sale atapeleka tu kwa mali vitabu za peanangwa, so ndo ataitwa na mwalimu.
Siki anashanga answers Siki anashanga answers zimeenda wapi?
Eh, na hata akisema ati nilifanya, mwalimu amwamini.
Mhm. Mm.
Unless sasa mwalimu aelewe, ah, hii kazi inakaa imerabiwa.
Mm.
Mbona unless sasa nini
Sasa what? Sasa wewe unaitwa mwalimu like mwalimu, sasa utareact aje kama mwalimu?
mode sasa ami sijaifanya teaching ama sijaifanya kazi ya walimu.
Mhm.
So unless sasa mode aone ni kama mtu yeye ananichezea, mbona anaandika answers na anafuta hii kazi yake.
Mhm. Mhm.
Sijui sasa, sioni mbona ufanye hivyo mtu hii lakini
Na unaweza mtuma mzazi wake,
Hmm? Nitume mzazi wake aje?
like utume huyu mtoi, ita babako basi, kuja na wazazi kesho.
Sasa yeye ajui baba yake.
What?
Ajua huyu baba mwenye anafuta kazi yake, huyo sio baba yake, ataleta huyo kweli? Na huyu mtu yeye anajua ni nani anafuta kazi yake.
Mi sijui, labda mamake anaweza muinsight amwambie hii ni kazi ya baba yako.
Na ni nani alikuwa anaongelea hiyo story? Nani alikuwa anasema ati?
I think ni mamake alishangaa, alikuwa anaambia wasee online, "Nisaidie sasa tutafanyaje?"
Si achane na huyu mwanaume.
Maybe huyo mwanaume ndo anampea sense of security.
Juu si mimi nilikuwa dhani single mothers their children come first. Ama?
Like unajaribu kusema ni come first, like hawezi last long ama nini?
Tunaongelea watoi.
Oh, Oh, like wao ndio priority.
They come first as in
Si ungesema hivyo sasa.
Si come ni jina normal mse.
Oh, okay.
Kama baba huyu mtoi anafanya kitu yenye ina affect huyu mtoi, ama huyu stepfather anafanya kitu ina affect huyu mtoi, huyu single mother atamwacha juu mtoi wake ana come first kwa maisha yake.
Okay.
Me I thought so.
Okay.
Ama?
Eh, si ndio, honestly si poa kusettle scores na mtoi walai.
Si poa man, si poa.
Hadi content imeisha sasa, tumalizie hapo.